Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na darasa ya kitabu cha An-Nasaihu Diniya wal Wasaya al-Imaniya, kitabu cha Qutb al-Irshad wa Ghawth al-Bilad wal Ibad Al-Habib Abdullah ibn Ali al-Haddad. Tuko kwenye mlango wa mabhath wilayati wal huquq, kwa sababu ya utawala na haki. Faalaika, asema jilazimishe, ayuha alwali, ewe mwenye kutawala, almuwaffaqu, mwenye kuwafikiwa, binushi raiyatika, kuwanasihi raia zako, wa birrifqi bihim, na kuwafanyia upole, wa bihusni nadhari fi umurihim, na kwa uzuri kuangalia katika mambo yao, wa kamali taahudi, na ukamilifu wa kuchunga, watafaqudi lahum fi jamii ahwalihim, na kuzengea, kuwazengelea wao, kuwatafutia wao katika hali zao zote, kutafuta kila mmoja, kumkagua, kuijua hali yake. Wala taghful anhum, wala usighafilike nao raia zako manake. Wala talhu wala min allahwi, usifanye kama kupuuza, akafanya jambo la upuzi. Fa inna Allaha sailuka amma star'aka, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kukuuliza wewe kwa kile ambacho amekufanya wewe kukichunga kitu kama hicho. Wa kullu ra'in, kila mwenye kuchunga, mas'ulun an ra'iyatihi, mwenye kuulizwa na kile kichunga chake anachokichunga. Kila mtu ataulizwa. Tawala mkubwa katika nchi ataulizwa raia zake wote waliokuwa chini yake na mawaziri wake wote, kila mmoja itakuwa ni maswala atamrudia yeye peke yake. Na ndani ya mtaa pia aliokuwa mkubwa mtaa, na kila pale basi, mpaka ndani ya nyumba, mume yule ndo baba, yeye ndo mas'ul wa nyumba nzima, mke pamoja na watoto. Mama na yeye atakuwa ni mas'ula pia kwa watoto na nyumba ile ya mumewe na amana zile aliyoachiwa. Kila mmoja ni mas'ula tuulizwa, kama alivyosema Mtume sallam, kullukum mas'ulun, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja katika nyinyi ni mchunga na kila mmoja ataulizwa na kichunga chake. Basi hapa akamalizia wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, kila mwenye kuchunga ataulizwa kutokana na kichunga chake, kichunga kile anachokichunga. Wa iyyaka thumma iyyaka, na kutahadharisha wewe kisha na kutahadharisha wewe. Wa dhulma, na kufanya dhulma. Wal jawra, na kufanya jeuri. Ala raia, juu ya raia. Imam Haddadi anamtahadharisha mwenye kutawala kufanya dhulma na kufanya jeuri ala raia, juu ya raia. Fa inna fihi halakun, hakika halaka, fa inna fihi halaka dunyaka, hakika kufanya hivyo ni kuangamia kwa dunia yako, wa akhiratika, na akhira yako. Kufanya dhulma mtawala kwa dhulumu raia zake, Na kuwafanyia jeuri. Oho, kajipalia mwenyewe makaa ya moto ndani ya moto wa Jahannam, naudhu billahi min dhalik. Dunia yake itakuwa yeye kahiliki katika dunia yake na katika akhera yake, kuwaendea kinyume raia, kuwadhulumu na kuwafanyia jeuri. Wa kama yaharumu alaika an tadhlima raiyataka, kama ilivyokuwa ni haramu juu yako kudhulumu raia zako, fakadhalika vile vile yaharumu alaika, haramu juu yako an tumakkina ba'dahum min dhulmi ba'd, kummakinisha katika wale raia mmoja ukampa nguvu amdhulumu baadhi ya wengine. Yakitokea mambo kama haya, kaa yeye ndio sababu, pia itakuwa kama vile dhulma kaifanya yeye. Sababu Mtume sana anasema man aana ala ma'siyatin walau bishatri kalimatin kana sharika lah, anayesaidia juu ya maasia hata kama nusu ya neno, nusu ya kilma, yeye atakuwa mshirika yule jamaa aliyofanya ile maasia. Sasa na hapa anasema Muhaddadi, wakadhalika yahrumu alaika, vile vile ni haramu juu yako antumakkina ba'dahum min dhulmi ba'd, kummakinisha baadhi yao katika wale raia zake adhulumu baadhi ya wengine, yeye akanaridhia jambo kama hilo. Wakadhalika vile vile tahrumu alaika alidhaatu liumurihim, ni haramu kupoteza mambo yao, kawachila mbali mambo yao yasambaratika, watu wana haki zao wanadai, hashughuliki, ana habari, ana mambo yao muhimu wanayahitaji, hana habari, hafuatilii. Pia watarku nadhari fiha, pia haramu huacha pia kuacha kuangalia katika yale mambo yao yale. Kuna mambo yamewahusu raia, baadhi yao kwa baadhi wanaendeana kinyume, wanadhulumiana. Yote haya ni majukumu yake yule kiongozi mtawala yule. Qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Amiri mu'minina Hussein Umar ibn al-Khattab, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, anasema lau matat sakhlatun ala shati'il furati lau matat lau amekufa sakhlatun, kibuzi kibuzi kidogo ala shati'il furati, kwenye fukwe pwani ile ya mto Furati, mto katika mji wa Iraq, dhayaan, basi tukajifia tu kwa kuachiwa tu, mnyama kajifia mwenyewe. Asema la khashitu, mimi basi ningechelea, ningehofia an usal anha, kwamba nitakuja kuulizwa siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu. Mimi niko Madina, Amiri Mu'minina, mbuzi kafapi Iraki, kwenye fukwe ile, kwenye pwani ya mto Furati, kafa tu dhaya tu, basi bure bure mnyama akajifia na njaa zake. Anasema mimi lao amekufa mnyama kama hivyo, basi mimi naogopa kuja kuulizwa siku ya Kiyama. Eh bwana wewe, wakati wa utawala wako kuna mbuzi alikufa kule Iraki katika fukwe ya mto wa Furati, ulikuwa una habari wewe? Maswala yatakuwa yapo, ataulizwa mtawala huyo kinyama tu. Sasa anasema hivyo, na huyu Amiri Mu'minin Hasan Umar, huyu ni mtu mcha Mungu. Mtume sana mkamsifu, anasema alhaqu ma'a Umar, haki iko pamoja na Umar, si Umar ma alhaqi. Haki iko pamoja na Umar, ile haki inamwandama Umar hivi. Sasa yeye katika uadilifu wote alikuwa nao, basi kwa na hofu kubwa juu ya utawala wake. Kwa hivyo hili ni jambo la kutisha la kuongoza raia, ni jambo zito sana. Intaha, maneno yamekoma. Fakaifa biidhaati alaitami walaramili wa masakini almuslimina wa dhuafaihim. Basi kwa mfano wa Sayyidina Umar ni huo tuliosikia. Imam Haddadi radhiallahu anhu anasema fakaifa biidhaati alaitami, vipi basi wakiwa wametupa mayatima wakawa wameachiliwa mbali, wal aramili, na wanawake wasiokuwa na waume. Si lazima tu kwamba lazima wameolewa wamewachwa wameolewa wamefiwa na waume tu. Wa masakini almuslimina, na maskini wa Kiislamu, wa dhuafaihim, na wanyonge wa Kiislamu, ikawa wametupwa, yule aliyekuwa ametawala hana habari nao. Itakuwa jukumu kubwa nalo kesho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mbuzi tu Sayyidina Umar kahofia hivyo. Anapo akasema sasa wajibatul qadhi, Wajibu wa kadhi. Wa alaika ayuha alqadhi, jilazimishe wewe kadhi wewe almubarak, mwenye kubarikiwa. Jilazimishe jambo gani? Bin ihtirazi, kujikinga, kujiepusha, watathabuti, na kuthibiti, fi qadaika, katika hukumu yako unapohukumu. Jiepushe na uwe na thabati, umethibiti kisasa, hata yatabayana laka alhaqu, mpaka ithibiti kwako haki, alladhi, ambayo la shakka fihi, hakuna shaka ndani yake, fataqdi bihi, ukaja kwa hukumu tena ndani yake. Uwe na jambo hilo, jiepushe kila namna, jiepushe katika kuhukumu kwako mpaka idhihiri hii ndio haki, ndio hukumu. Wa iyyaka, na kutahadharisha wewe, walinhirafa, na kupondoka, walmaila, pana kupondoka, ila ahadi almutakhasimaini, ukawa wewe umeelekea mmoja katika wale watesi wawili, wale wagomvi wawili, wewe una mahaba na mmoja umeelekea kwake, unampendelea. Ndio anakutahadharisha Imam Haddadi, yeye kadhi wewe Wa iyyaka, na kutahadharisha wewe, walinhirafa na kupondoka, walmaila, kwa maana kupondoka, ila ahadi almutakhasimaini, mmoja katika wale watesi wagomvi wawili wale. Wa in wajadta shay'an min dhalika, basi ukija ukapata kitu katika hali hiyo, faamsik anil qada, jizuie na kupitisha hukumu, hata yasira, mpaka wale watesi wawili wagomvi wawili wawe wale indaka, kwako wewe, bimathabati wahidatin, wote wawe katika madaraja moja au katika manzila moja, isije kawa kumepelekea ukaona au uelemea upande mmoja, waone wote wamekaa, umeona sasa, uone hivyo mihaithu, kwa namna ambayo au kwa sifa ambayo la tubali, utakuwa hujali, liayihima, kwa yoyote wao katika wawili wale, kwa yoyote wao katika wawili wale, yakunu alhaq, wewe hujali yoyote pale itakapomwangukia kwa na haki, wewe hujali kwamba nini, kwa sababu itakuwa ni sawa, ni haki. Au yakunu alayhi, au kwa yoyote wao katika wawili itakuwa yeye hukumu dhidi yake, au yakunu alayhi, ile haki itakuwa dhidi yake, maana sio haki yake. Wa illa, ukitokuwa katika maamuzi kama hayo ukafikia kuwaweka kwenye kipimo kama hicho, halakta, utahiliki, utakuja kuangamia, sababu utahukumu kwa hawa zako. Wa iyyaka wa qabula rushwa. Haya sasa mambo mengine, na kutahadharisha wewe na kukubali rushwa, ugonjwa mkubwa ambao unapigwa kelele wewe, kumbe ndio kama unahimizwa sile rushwa. Toa maoni yako utakapoona kuna dalili za rushwa, mfahamu eh? Kwenye vitengo mbalimbali kuna maelezo maandiko, ukiona kuna dalili za rushwa toa taarifa, na rushwa inafanywa kama kawaida kwa sababu na kamera zipo, hawajaogopa malaika wawili watu, tuogopa kamera bwana. Watu wanatakiwa muogope Mwenyezi Mungu ambao katuwekea malaika wawili. Kwa mtu hawezi kuogopa hapo, hawezi kuogopa kwingine tena, atafanya tu mengine. Basi wa iyaka, na kutahadharisha wewe, wa kabula rushwa, na kukubali hii rushwa, fa innaha min as-suhti, hii rushwa hii ni katika haramu hii. Waqad la'ana alayhi salatu wassalamu arrashi walmurtashi wasai bainahuma, Mtume salama amemlani, amemwapiza yule mwenye kuitoa ile rushwa arrashi, walmurtashi, na yule mwenye kuipokea akaichukua, wasai bainahuma, na yule mwenye kwenda katikati, yule mjumbe yule mkati ndani bwana anasema ofisa utoe kitu kadhaa wala yule pia ndo sai yule. Basi wote hawa wameingia ndani ya maapizo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio laana alayhi salatu wasalam arrashi walmurtashi wasai bainahuma. Wahkum bima anzala Allahu baina ibadillah. Anaye muhaddadi kadhi anamweleza, anamwambia hukumu kila alichoteremsha Mwenyezi Mungu baina waja wa Mwenyezi Mungu. Hukumu bima anzala Allah, wahkum bima anzala Allah, hukumu kila ambacho Mwenyezi Mungu ameteremsha baina ibadillah, baina waja Mwenyezi Mungu, yani hukumu baina ibadillah bima anzala Allah. Fa innahu azza wa jalla, fa innahu azza, hakika Mwenyezi Mungu ameshinda maadui zake. Min qailin karim, kutokana na mwenye kusema ambaye mtukufu. Yakulu, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, Waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun, na ambaye hakuhukumu kile ambacho ameteremsha Mwenyezi Mungu na mali na kwenda kwa mmoja na kwa wengi, basi na wale ambao hawajahukumu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ameteremsha, faulaika, basi hao we humul kafirun, hao ni makafiri. Pia nyingine, waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humudh dhalimun. Pia waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul fasiqun, wale ambao hawahukumu hukumu ya Mwenyezi Mungu wameitwa hao ni makafiri, ni madhalimu na ni mafasiki. Jumla wote kwa yote matafsiri maneno yote kwamba wao ni makafiri kwa ufupi, isiwe tabu, wao ni makafiri kwa sababu hawajaikubali hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi ayatin bayinatin, katika aya zilizokuwa wazi, muhkamatin, zenye kuhukumiwa, fi kitabi majidi, katika kitabu kilichokuwa kitukufu. La yatihi albatil min bayni yadayhi, haiji batil mbele ya kitabu hicho, wala min khalfihi, wala nyuma yake. Tanzilun min hakimin hamid, hii ni teremsho, mteremko umeteremka kutoka kwa mwenye hikma, hamidi, mwenye kuhimidiwa, au mwenye kumlipa mja wake kwa kufanya mema, akamlipa mema waliokuwa mazuri. Wa amma alwilayatu ala amwali alyatama, anasema sasa Imam Haddadi mambo mengine hayo. Ama kutawalia mayatima ni jambo sasa ambalo jepesi mno kwa watu, ni jambo ambalo ni kivutio, ndiyo kichumo kikubwa kinapatikana katika kusimamia mayatima. Tuna mayatima bana, tunajengea nyumba yao haijamalizika. Tuna mayatima tunataka kuwa tuwafanyie wana msikiti wao. Tuna mayatima tunataka tuwafungulie miradi yao na wao wajisikie kwamba na wao wana kitu. Watu wanakwenda mbio usiku na mchana kuwachumia mayatima, mashaallah, lakini kumbe zinaingia kwenye mifuko yao. Sasa watu hawa wasikilize uzuri maneno haya sasa hivi hapa. Wa amma alwilayatu ala amwali yatama, ama kutawalia juu ya mali za mayatima, fahiya min al-umuri al-khatira, ni katika mambo ya hatari kubwa tena. Wa fiha, ndani yake usrun wa mashaqqatun, kuna tabu na kuna uzito sana. Fayambaghi, basi inatakikana, wayataakadu, na inatilia mkazo, ala man bulia, kwa yule ambaye ameonjwa amejaribiwa, bidhalika, na hilo kwamba yeye kapata ana majukumu ya kumtazama yatima, inatakikana afanye nini? An yubaligha fil ihtirazi wal ihtiyati, kwenda mno katika kujiepusha na kutoka shakani. Wa an yajtahida ghayata alijtihadi, na kujitahidi upeo wa kujitahidi, fi hifdhi amwalihim, katika kuhifadhi mali ya mayatima, wa tanminiha na kuikuza, tanmiyatiha wa tanmiyatiha, na kuikuza, kuizalisha. Waliyahdhar, na achukue hadhari mwenye kutawalia mali za mayatima, min tafritiha, na kufanya tafriti. Tafriti ni kufanya taksiri, akawa hawajibiki na ile mali ya yatima. Wa idhaatiha, na kuipoteza, achukue hadhari sana. Wa min akliha, na kuila. Wa tabdhiriha, na kuitupa, kutumia tumia ovyo. Faqad qala Allahu ta'ala, hakika amesema Mwenyezi Mtukufu, wa atu liyatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao. Wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib, wala musibadilishe kibaya kwa kizuri. Eti wewe una mali zako umekusanya pamoja na mali za yatima, ukawa unachukua cha yatima kizuri cha wewe umekiingiza kwa yatima. Ndio haya anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala taakulu amwalahum ila amwalikum, wala msikusanye mali zao mkakusanya na mali zenu. Ikawa sasa ati alafu kaja kujingikiwa kwa ile, ama nishatumia kingi cha huyu yatima, kimbaki kidogo tu cha kweli, yani kimbaki kingi, na kufanya ubaranganya kama huo.
Wala taakulu amwalahum ila amwalikum, maana kukusanya hiyo, sikusanye mali zao kwa mali zenu. Innahu kana huban kabira, kufanya hivyo kwani ni dhulma iliyokuwa kubwa kabisa, dhambi kubwa. Waqala taala, na amesema Mwenyezi Mtukufu, innal ladhina yakuluna amwalal yatama, hakika wale ambao wanakula mali za mayatima, dhulman, kwa njia ya dhulma, innama, hakika si lingine, yakuluna fi butunihim nara, wanakula kutia matumboni mwao ni moto. Kama anatumia anakula baga, anakula pizza, sijui anakula biriani kwa pesa nzuri ya yatima, basi ajue anajaza moto ndani ya tumbo lake. Hatari yake ndio hiyo. Wasayaslauna saira, haitoshi kwamba kati ya moto tumboni mwake, wasayaslauna saira, na watakuja kuingia moto wenye mwako mkali. Naudhu billahi min dhalik. Waqad adda alayhi salatu wasalam, Mtume sallam amehesabu akila mali yatim, akla mali yatim, kwamba kula mali ya yatima. Mtume sallam amehesabu hii kula mali ya yatima fi sab'i almubiqat, katika yale mambo masaba, yani mambo masaba yenye kumhilikisha mtu, kabairi, mali madhambi makubwa, wal kabairi almuhlikat, na katika kabairi yenye kumwangamiza mtu. Mtu kula mali ya yatima ni katika yale madhambi makubwa, ni kabairi yanahitaji toba. Hata madhambi madogo yanahitaji toba, lakini haya yanahitaji mtu asije akafa akahajatubia, itakuwa na kazi ngumu kesho kiyama. Naudhu billahi min dhalik. Wa yaqrubu min akli mali al-yatim fi al-ithmi wal haraji, na pia inakurubia katika ile miongoni mwa kula mali ya yatima katika kupata dhambi, wal haraji, na kwa mtu anafanya madhambi kuingia kwenye makosa. Aklu mali awqafi dhulman wa ta'addiyan, kula mali ya awqaf, kula mali za wakfu, mali za wakfu bwana, mtu akazila akaona kama jambo la kawaida tu, na lengo amewekwa ipate ile mali ya wakfu ikawa haiwafikii, anaichukua yeye huyu bwana kwa njia dhulma, tena wataadiyan, na kufanya uadui. Basi fayambaghi, inatakikana alihtirazu min dhalika, kujiepusha mtu na hilo. Mali za auqafu mtu aziogope, ajue naye anatia moto tumboni mwake. Wa ghayatu tawaqi anhu, tena baada ya kule kujiepusha awe na upeo wa kujikenga, yani kujiepusha, kujikinga na jambo hilo. Wa min tawalliha ra'san, na pia ajiepushe mtu na kuzitawalia hizo mali za auqafu kabisa, itharan, kwa sababu ya kufadhilisha lisalama, ipatikane salama kwake mtu namna itakapowezekana, ili wewe usiingie kwenye matatizo. Ikiwa inawezekana kujiepusha, jiepushe bwana, usiingie kwenye mitego mizito kama hiyo. Wa bu'dan, na kukalia mbali, an mawadhi'il khatari, kutoka katika sehemu za hatari, wa madhanil haraji, na kwenye sehemu ambazo za makosa, kuingia kwenye dhambi. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Kwa hivyo hizo ndio hatari za kutawalia mtu mambo kama hayo yaliyotajwa hapo, toka mtawala juu mpaka kuja kwenye kadhi, mpaka mtu kutawalia mali za yatima na mali za auqafu. Hivyo vyote vitu vina mitego mibaya sana, ni hatari. Yani mtu kuokoka si rahisi kuokoka. Ndio maana imetahadharishwa mtu ajiepushe, kwa sababu kuokoka si rahisi, ni tabu sana kuokoka, mpaka Mwenyezi Mungu amemwafikia mja wake. Nafikiri hapo wakati umefika na kituo tumefika vizuri inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.